So guys, hizi ni breaking news. Kila mtu najua anajua this guy Elvis Opiyo. Huyu jamaa mwenye alimwagilianga that kagal Mary Claire acid, mwenye alimchomanga na acid ile wakati na Mary Claire akakuwa admitted pale KNH. So hizi ni breaking news and kulingana na vile zinatufikia ni kuwa Elvis Opiyo ameweza kujitia kitanzi, like amejimada, amejimaliza, amejitoa uhai pale kwa nyumba yake. And guys, wacheni nikosoe, kuna watu wanasema that Elvis Opiyo sijui amekufia kwa cell. Sio cell. Elvis Opiyo alipatikana amekufa kwa nyumba yake pale Umoja 2. Hmm? Alipatikana amekufa na inasemekana kuwa alijitoa uhai. So the reason ya kujimaliza haijajulikana ni nini, but mjue watu wanasema eti yeye hakuwa na makosa, oh, wenye walifanya ndio angejiua. But let me tell you, guilty kitu ya kwanza, and also guilty, nimewambia guilty ni kitu ya kwanza, na pia najua anaonanga huyu msichana na anaona ile vile alimfanyanga, so hiyo kitu inamkula, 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 and that's why labda aliamua kufanya kitu kama hii, or alipiga hesabu akaona yes, atafungwa, ataenda jela, na akienda jela pale, you know mateso yenye inakuanga pale, so maybe aliona, alipiga mahesabu zake na akili zake, akaona that hata make it, hata survive kabisa kabisa, so akaona the best way yenye anaweza jiokoa, yenye anaweza like stay away from hizi mateso yote nini nini, ni kujitoa uhai. But tunasemanga nini? Hmm? Ile kikombe unapimia mwenzako na hiyo ndio utapimiwa. Elvis alitumana Claire achomwe. Kwa bahati mzuri Mungu akamfanya nini? Akamuokoa Claire hakukufa. But si nao nani amekufa? Alitaka Claire akufe but yeye amekufa. Mimi sifurahii juu amekufa cause pia nina respect. You know, familia sahi, huyu ni mtoto wao, huyu ni mtoto wa mtu, so I'm not happy about that. But pia tukiangalia vitu vizuri, hmm? Usiifanyia mtu kitu yenye wewe mwenyewe huwezi taka kufanyiwa. Na pia kitu kingine mjue that kuna God. Hmm? Kuna God. Yes, Claire akakufa, but unaona guilt imemkula, imemkula mpaka yeye mwenyewe ameamua kujitoa. Yes. Yes. Huh? Huyu msichana wa wenyewe alikuwa ameisha, na ni juzi tu tuliona akisema that anataka 5 million aende afanyiwe inaitangwaje, nini ya kutengeneza like face yake, cause the face ilikuwa imeharibika ile kabisa kabisa. Na hata nyinyi mliona ile wakati alikuja pale kwa Citizen TV and mliona vile huyo msichana alikuwa amechomeka. So mi sijui jamaa, watu wanasema that oh, Elvis alikuwa amependa Claire sana, that's why aliamua kujimaliza juu aliona ile mateso anampitishia, but for sure kama angekuwa anampenda hivyo mnasema that oh, alikuwa anampenda, sidhani kama angetumana huyu msichana wenyewe aende akachome. So right now as we speak kuna this suspect watatu mwenye pia amekamatwa. Hmm? So bado kesi itaendelea but itakuwa ngumu. Inasemekananga that kukesi na mtu ambaye amekufa, like hiyo kesi hata sioni kitu. Cause now ule mtu mwenye alitumana hii kitu ifanyike, like amekufa, kitu ya kwanza. Hiyo naweza sema sijui tumuite main suspect ama tumuite nani, cause yeye mwenyewe ndo alitumana. So wale watabaki labda hao sasa ndo watasuffer wenye walitumwa, kina alikuwa anaita nani, Lewis Ochieng somebody. So sasa wamefika watatu, but sasa mwenye kutumana sasa ye na yeye amejimurder. So hii kesi nao inaendelea na kukaa ngumu, inaendelea na kukaa ngumu kabisa. So maneno iko hivyo. Our Elvis is no more, amekufa. Na by the way, kuna watu walikuwa na doubt hii story, kuna wenye walikuwa wanasema oh, ni uongo, watu mnapenda maneno, but ni kweli, ni kweli. Kama wewe hujapata habari, it's true that Elvis amejiua, amejimaliza. Na kwanza kama angekuwa unajua watu by the way, watu wengi wameshtuka sana kusikia ati alikufia kwa nyumba. Watu walikuwa na expect wasikie alikuwa kwa cell. Na sasa mnaona watu wengi wanasema oh, alikuwa ati, nimeona watu wengine wakisema that alikuwa kwa cell but hakuwa kwa cell.
Watu walikuwa wanadhani ashakamatwa, but huyu jamaa alipeangwa bond. Alipewa bond, alikuwa na kesi akiwa nje. Unaona? That's why nawaambianga Kenya. This is Kenya. Mtu usiwahi dhani ati mtu atafanya kitu. Kwanza ukijaribu kuangalia Elvis alikuwa wa NIS, ni NIS ama ni nini? So pesa iko. Pesa iko ya kupeana. Kama alikuwa ana afford kutumia huyo msichana like 200K. Ni nini hawezi fanya akae nje, akae free. So watu wameshtuka sana kusikia ati alikufia kwa nyumba yake. So wengine wameshtuka wanashindwa, si tulikuwa tunadhani jamaa amefungwa, but alishapewa bond, alikuwa na kesi akiwa nje, so hakujulikani ni nini imefikia, ni nini imehappen mpaka ikafikia mahali kwenye ameamua kujitoa uhai. Wengine wanasema oh, familia, oh, uchawi, but sikuongelea kitu yenye siko sure na sina hata evidence ya ku provide in case of anything, unaona? So reason bado hatujapata, hatujajua ni kwa nini amejiua. And watu wengi watu wanaonelea ni kama hii kesi ya Claire kidogo imemsumbua, and that's why akaona hana maisha na haoni sababu ya kuishi. But that's what tunasemanga, choices have consequences. Ukifanya kitu pia fikiria, fikiria, fikiria nyuma, baadaye ni nini ita happen. Usiende ufanyie mtu kitu udhani ati utakaa free. Uende uue mtu kule udhani damu itakuandama, itakutesa mpaka we mwenyewe uamue pia kujimaliza. Elvis ndo huyo. Hakuwa Claire kumanage kumuua, lakini sasa ameenda mbele yake, amemwacha yeye mwenyewe. Hata kama amemwacha kwa hali mbaya, amemwacha. Amemwacha. Sasa nasemanga ukiwachwa wachika. Wacha kuforce issues. Unaona Elvis, ile wakati Claire alimwambia that it's over, angesikiza, haingefikia mahali imefikia sasa. Haingefika hapa. Saa hii angekuwa bado anaishi maisha yake bila stress na anakula vizuri, lakini sasa ona. Aliamua mapenzi. Mapenzi ni kama ndio inamcontrol, eh? Mpaka akapanga vile msichana wenyewe atauliwa, atachoma. Eh? Na unajua, by the way, Elvis hakuwa ati anachoma Claire baki, alikuwa ameamua kuua Claire kabisa kabisa. And niko very sure that hiyo siku Claire angekufa, hata huyu jamaa ni kama pia angejua. Ni kama angejua hiyo siku. Lakini sasa wakati wake umefika. Wakati wake umefika na ameamua kwenda. So guys, mi sijui, what do you think? Nyinyi mnaonelea ni nini haswa chenye kilisukuma huyu jamaa ikafikia mahali penye yeye anafeel hataki kuishi tena? Ni nini? Hebu mtatuambia pale chini. Pale chini. So pale chini guys, kwa comment section, let me know what you think. Subscribe, like, comment, share. Tupatane kwa the next video. Na mjue that guys, we are 110K subscribers. Kuna these people wenye wana watching but hawaja subscribe. Guys, guys, just subscribe, subscribe back. Tufike at least 10K before the end of this year. And nitashukuru sana. Nitashukuru sana. So stay tuned for the next video. At least tuone sababu. Tutajua sababu ni sababu gani zenye zimefanya Elvis ajiue. So stay tuned. Stay tuned and msikose kucomment. So bye bye.